Kuitumia, lakini inawezekana mwaka huu tukaanza kuitumia na mwakani tukaendelea nayo. Tuko na hiyo inshallah tayari inshallah. Lakini la pili, katika mkutano vile tuliomba Saudi Arabia ndege yao moja kwa moja ije Zanzibar, na hata makamu wa pili alipokwenda naye alizungumza na waziri wa masuala ya hija vile, na tarajia inshallah kwa mwakani basi ndege ya Saudi Arabia inshallah itatua Zanzibar na itachukua mahujaji wetu moja kwa moja na kuwapeleka huko inshallah. Hayo ni masuala ya kiserikali, lakini upande wa nasaha zangu, mwaka 1999 nilipata nafasi ya kwenda kufanya ibada ya hija, miaka mingi kidogo, karibu 24 sasa hivi, nadhani nahitaji kwenda tena sasa hivi, miaka ishakuwa mingi. Tulipofika pale kwenda kule Jamarati, zamani ilikuwa mtihani, maana zamani ilikuwa njia ndio hiyo ya kwenda na kurudi ndio hiyo hiyo. Sasa hivi alhamdulillah mipango ni mizuri, serikali ya Saudi Arabia imefanya jitihada. Na msingi nasaha zangu wasikilize sana hawa viongozi wanaotuongoza kwenye taasisi zetu. Wakikwambia sasa hivi twendeni, nendeni. Wakikwambia ni msende, msende. Sasa mwenzetu mmoja pale tunaondoka pale Mina tunakwenda Jamarati. Kabla sasa hivi kuna zahama msende, yeye akaona hodari akatoka pale na kwetu Afrika Shindani ya kwanza, ya pili na tatu. Kufika kule ile ihram kaja na ile moja tu ya chini ya juu hana. Baada ya kufika kule tunaona kama anarudi, anasema leo shetani hapigiki, anapiga yeye. Sasa nakuombeni sana, watakutupa maelekezo viongozi wetu tuwafuate. Twendeni, twendeni, tusende, tusende. Tutakuja kurudi hapa useme shetani ndio anapiga yeye.
Kwamba faida yake ni hii na tutaiona, lakini fadhila tutakazozipata kwenye hii haifanani na kurudi umri, maana umri utautumia utaanza tena kuja kujipaka tope vile vile. Kama ni mali utakaoipata isingekuwa na faida yoyote, lakini faida tunayoipata katika ibada hii ni kubwa kuliko chochote kile katika haya ya kidunia na hata katika ibada zetu vile vile kwa hizi tunazozifanya reja reja. Lakini bahati mbaya utukufu wote huu na fadhila zote hizi tunazipata ndani ya muda mfupi. Ndio pale niliposema kwamba maisha haya ni marefu, lakini urefu wake unaanza ukitanabahi kwamba haya maisha mafupi. Kwa hivyo na sisi tunakwenda katika jambo kubwa sana, lakini bahati mbaya muda wenyewe ni mfupi sana, ni huo huo. Ukipata ukipatikana ni katika ndani ya muda huo huo. Hakuna ambaye ana ahadi, hakuna ambaye anajua kwamba ataweza kurudi tena. Maana unasema ile labda sikuipata vizuri nitarudi tena. Hakuna mwenye hiyo. Kwa hivyo nafasi ni hii, tuseme tunaitumia ipasavyo, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwamba tuweze kuitumia nafasi hii ipasavyo. Jingine ndio nataka kuzungumza, nashukuru kwamba kalizungumza hapa Mheshimiwa Haruna kuhusiana na juhudi ambazo serikali inachukua. Leo alhamdulillah tuko mbali, tumefikisha 2086 kwa kupitia huu mfuko wa hija. Serikali iliunda kamati ya wataalamu kuona namna gani mambo haya tutaweza kuyaimarisha. Moja likiwemo hiyo kamisheni yenyewe ya wakfu itaendaje kisasa ili Waislamu wafaidike na yale mema na mazuri yaliyomo ndani ya Uislamu, ikiwemo haki zao ambazo ni haki ya zaka. Zaka ni haki ya Waislamu. Sasa kwa sisi serikali ambayo tumechukua jukumu na dhima ya kulisimamia hili kupitia kamisheni ya wakfu, tuliona ni wajibu wetu tuhakikishe basi tunawasimamia Waislamu, tunawatengenezea mazingira wasimamie mambo yao ili hii haki ya zaka ipate kupatikana, kwa sababu tunaamini kwamba itaweza kufanya mambo mengi na makubwa.
Kwa hivyo katika jambo moja ukiachia mfuko wa zaka, mfuko wa hija, lakini jengine ni mfuko wa zaka. Lakini na yenyewe kamisheni ya wakfu namna gani itakavyoweza kusimamia kwa ubora zaidi yale yanayosimamia, ikiwemo hizi mambo ya nyasi, kwa sababu moja katika alama kubwa za Zanzibar ni masuala ya wakfu. Ni katika alama moja kubwa sana. Zanzibar imeendelea, Zanzibar imefika hapa iliyopo, hasa katika mambo ya ibada kwa sababu ya wakfu. Tuna asili nayo kwa miaka mingi. Wanawapa mfano watu kwamba mji wa Chake Chake kwa mfano, mji wa Chake Chake umejengwa kwenye ardhi ya wakfu. Mwenyewe alitoa wakfu ardhi ya mji wa Chake Chake ili kila maskini aliyokuwa hana uwezo aweze kwenda pale akajenge. Wengine wanasema ndio asili ya kuitwa Chake Chake kwamba lakini kwa anajenga shambani kwake, lakini ndio chake, kwa hivyo imeshakuwa chake. Wengine wanasema hivyo, sina hakika, lakini kwamba ilijengwa katika hiyo na hakika, kwa sababu ni katika kumbukumbu zetu za kesi za Mahakama Kuu ambazo zimewekwa, kesi iliyokwenda mwaka 1924 kujadili na kwamba namna gani wakfu ule ulikuwa ukitumika ambao uliwekwa tokea mwaka 1830. Kwa hiyo tulisema hili ni jambo la kuliimarisha kwa sababu limetupa msingi huo. Hata tukitizama viwanja vya Mnazi Mmoja hivi na maisara yake ni vitu ambavyo ni viwanja vilivyotolewa wakfu mwaka 1899 na jamii ya wenzetu ya Khoja Shia Ismaili, na serikali ikapitisha sheria 1911 kuvilinda viwanja vile. Ndio maana unaona mpaka leo viko salama. Ile ni mali ya watu wa Zanzibar iliyotolewa wakfu na wenzetu hao kwa faida. Kwa hiyo kwa upande wa serikali haya tunachukulia juhudi na tumo inshallah katika kuyaimarisha. Mimi nimalizie kwa kusema mambo mawili tu. La kwanza ni hili ambalo Sheikh Swedi kaligusia kwamba jamani, tunakwenda kwenye mahala mtukufu, katika mahala ambapo dua zitakubaliwa au zinakubaliwa bila kizuizi. Ni muhimu tunakwenda na ibada zetu, lakini nadhani na ibada kubwa pia ni kuwa na mapenzi mtu na nchi yake. Nchi yetu tunaijua tulivyo, kila siku tunaziba hapa, kesho tunatengeneza hapa, kesho kutwa tunatia kiraka hapa. Mimi niwahakikishie kwamba wakati huu tuko katika mazingira mazuri sana ya kuweza kuitengeneza nchi hii ikaweza ikasimama katika misingi ya amani na salama ya kudumu. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, safari njema, tuende salama, inshallah tufike salama, tufanye wepesi ibada, inshallah turejeshe salama.
Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.